Oh, the guy is my friend. That is why I attended the wedding. President William Ruto should have a life outside of politics. His daughter's wedding has nothing to do with the country. Kenyans, niligundua kitambo the politicians were never the problem. We are the problem. Our sister Lynn Ngugi shared a post on Instagram 23 hours ago, and the comments are sickening. Wacheni nisome. Isabella anasema, just leave the politics aside and be happy for the bride of the day. Hope, Lynn, ni vile haukualikwa. Mantasha, sasa watu wasiende wedding. Sikieni ingine. June Photo anasema, everything shouldn't be political. He has a life out of his career life. He was an invited guest. What was the offense? Mwingine anasema hapa, Christine Wanjiru, tukumbushe pia what happened during Uhuru Kenyatta's time, Uhuru Kenyatta's regime. Kenyans, you see, juzi niliwasomea mambo ya riwaya. Why is it that, you see, the people who are invited, Kenyans, for the politicians, there are only two class of people. For the Kenyans, there are 43 tribes. For the politicians, you are either rich or poor. Muliona, I'm going to share a fence. Mutaona hiyo maajabu at the end of this video. To politicians, it's either you have the means of production, you have the money or not. Okay? Goons were not invited. The police officers who were brutally killing the fellow Gen Zs were not invited. And Kenyans, you think, with your sane mind, you think the money that was used in Kilgoris and everything like that, do you think the government has the sanity and the sympathy not to use the government coffer to have such kind of a wedding? Unadhani wanatoa tu kwa pesa yao ya savings, ndio? And then somebody comes and tell me, this is just a wedding. Why is it that President William Ruto never had the remembrance of the likes of Rex Masai? Munasema tusiweke siasa kwa roho. I'm telling you, 2027, if you're not going kuweka siasa kwa roho, ndugu yangu, you are just as good as nothing. This is happening in the broad daylight. They are bragging to us how much they have. Both members of the opposition, even the people whom we believed are the true watchdog of this society attended that wedding. And you want to tell me there is no statement? How many Kenyans are dying? Okay? We've seen leaders in this world having their daughter's wedding, having their son's wedding, and it doesn't have to be that opulent. But for you and I, even if itakuwa opulent kwa watu wengine, we know the Kenyan politicians will have the luxury of using taxpayers' money to do everything that is in luxury for them. And that is why I say Kenyans, nakwambia wazungu, wakoloni leo wakirudi, the first people, the most easiest, the easiest people to colonize in this African continent ni Wakenya. Juzi muliona Donald Kipkorir akisema the economy of Nanyuki will not survive without the British Army training unit in Kenya. You think sijui Kenyans tunafikiria aje? I don't know the kind of political ideology you guys are pushing for. Okay? We need to make a statement we need to make it very clear. Mambo ya kuforgive ati siasa ni ku, there are no permanent enemies in politics. I will say it clearly, ndugu yangu. I saw the comments in Lynn Ngugi's post. I have unfollowed a good number of you, even on TikTok. Mi ukiona nimekuunfollow, just know I'm not compatible with your ideas. This is sickening. Hii ni mambo ya kushtua sana. Okay, let us watch this video, Kenya. Hii. Yes. That is Raila Odinga's son. You see that fence? Unaona hiyo fence? Iko katikati ya wananchi na yeye. Actually, he sees the voters on the other side of the fence as prisoners. The people whom they can condition. You know? Muliona kwa hiyo wedding, wale watu mnawaita political arch enemies of William Samoei Ruto, they dined with him. They celebrated with him. Na unakuja kuniambia hapa, it is wedding, it is love, it has nothing to do with politics. Shame on you, man. Shame on you. I don't know where do you get the sense of humanity in you that we can have such kind of a live streamed, fully attended, opulent event while we cannot even have a moment to remember the young people who died fighting for the democracy of this country. Mnaanza kuleta mambo ya siasa hapo. This has nothing to do with politics, Kenyans.
This has everything to do with the social stratification of the classes. It is either you are poor or rich. Kuna bloggers wengine sitawataja majina, machairman na makomiti wa goons were not invited to that wedding. It's not because they are supporting William Ruto or not. It's because they don't have the factors of production. They are not as rich as him. As simple as that. Wow. I don't know Kenyans, tutajitoa lini? I don't know tutajiondoa lini kwa hizi minyororo za ukiritimba wa kisiasa, kujifunga macho kiholela thinking that politicians are going to serve your interest. Muende tu hiyo post ya Lynn Ngugi on Instagram. You are going to see embarrassment for yourself on that post. Tumakinike sana Wakenya.
Wakenya, siku ya jana katika nchi ya Sokomoko kulikuwa na sherehe kubwa, ama tuseme ilikuwa hafla ya kupokea ama kupeleka posa ama mahari katika nchi ya Sokomoko kati ya familia wa kiongozi Mtemi Nasaba Bora na Mwalimu Majisifu. Walioalikwa katika hafla hiyo, Mtemi Nasaba Bora alikuwepo, Mwalimu Majisifu alikuwepo, Mtemi Bonoko alikuwepo, Mstahiki Meya pia alialikwa, na bila kusahau Mayai waziri wa maradhi na wengineo wengi. Walionyimwa mwaliko ni Jasper Wendo ambaye ndugu yake Adika alipoteza maisha katika maandamano ya demokrasia nchini Sokomoko. Wengine walionyimwa mwaliko ni Mzee Matuko Wee, Oscar Kambona, mchezaji maarufu wa mpira ya mguu katika mtaa wa Sokomoko. Amani na Imani pia walinyimwa mwaliko, na bila kusahau Fikirini pia ambaye alinyimwa mwaliko. Watu wa mwisho ambao walinyimwa mwaliko pia ni, kwa lugha ya Kimombo tunawaita goons, ama kwa lugha ya Kiswahili ni wahuni. Sherehe kama hizi ni sherehe kati ya mabwenyenye, matajiri, watu ambao wana uwezo wa kujitengenezea uchumi bila kutarajia chochote kwa walalahoi. Kenyans, I was just trying to be parabolic. In whatever you saw in Kilgoris yesterday, it's what the likes of Timothy Arege, Ken Walibora, and other people, Francis Imbuga, Betrayal in the City, is teaching us. You see, sometimes munaangalia hizi vitu as if it has no any sense of symbolism. It does. Kama ulisoma fasihi za akina Mstahiki Meya, Kidagaa Kimemwozea, Utengano, Mayai Waziri wa Maradhi, Damu Nyeusi, everything is in play. And I have one message for the goons. They will never invite you in such kind of places because they know the kind of chaos you cause. And I know there are some people who are really so hurt when rich people come together and marry each other, especially Kenyan politicians. Do you think they care about you? Mama Mboga, were you invited yesterday to Kilgoris? You see, Kenyans, sometimes these politicians makes it as if it's the 43 or 44 tribes in this country that are fighting. No. The war, as the likes of Niccolo Machiavelli, Max Weber, Friedrich Engels, Ali Mazrui, Julius Nyerere, these are theorists and political philosophers. Wamesema there are only two classes in every society and there is a stratification of this class. Kuna watu wanaitwa bourgeoisie, kuna watu ambao wanaitwa ni walalahoi, na kuna waendeshaji uchumi ama kwa lugha ya Kimombo tunawaita middle class. Kenyans. Wakati Ken Wamitila, Mungu amrehemu, aliandika riwaya na fasihi nzuri sana katika kitabu cha Kidagaa Kimemwozea. This is what he was meaning. Na wafuasi walikuwa wanapiga makofi jana kwa sababu mtoto wa Nasaba Bora na mtoto wa Majisifu wanapanga kuoana. Chakula kitakuwepo, vinywaji vitakuwepo, na katika mitandao za kijamii shangwe na nderemo zitakuwepo na zilikuwepo kama siku ya jana. Walisema fasihi na wasanii ni kioo cha jamii. Tukiangalia taswira yetu, kile ambacho kinatuathiri kama nchi, kile ambacho kinatusumbua kama nchi, ufisadi, utepetevu wa uongozi, sera za kigeni ambazo ni mbaya zote.
Kukopa kwa wingi, viongozi ambao hawana utu na heshima, wapiga kura ambao wanafuata tumbo zao kuliko kufuata nyenzo na interest za wananchi. This is where we end up. So karibuni sana katika nchi ya Sokomoko. Mtaalikwa harusi ya watoto wa Mtemi na Sababora na Mwalimu Majisifu. Wakenya, tumakinike sana.
Asante sana. Huo ni Galma Dido. Galma Dido ni jamaa ambaye anajulikana sana. Amekuwa akitetea Wakenya, amekuwa akitetea majenzi, amekuwa akipigania haki ya wale ambao wanadhulumiwa, na Galma Dido hayuko nchini. So Galma Dido ameweza kujitokeza na kutoa maoni yake kuhusiana na ile harusi ama ile pre-wedding ambayo iliweza kufanyika pale Kilgoris ya mwanawe rais wa Kenya William Samoei Ruto. Kama unavyokumbuka ama kama unavyojua, kuna baadhi ya watu ambao waliweza kuhudhuria ile harusi, ambapo baadhi ya wale ambao waliweza kuhudhuria ni watu kama kina Larry Madowo, aliyekuwa rais wa Kenya Uhuru Muigai Kenyatta allegedly anasema kwamba alikuwa kwenye ile harusi pale, jambo ambalo wengi wamejiuliza maswali, wengi wakiunga mkono, wengine wakisema kwamba hawangehudhuria ile harusi pale Kilgoris, lakini wengi wanasema kwamba wanamuunga mkono, kwani bali na siasa kuna maisha ambayo watu ama wa Kenya ama rais alikuwa Rais Uhuru Kenyatta pia anaishi. So ni baadhi tu za maoni jinsi ulivyomsikiza Galma Dido akizungumza hapo, ni baadhi tu za maneno. Pia Lynn Ngugi pia aliweza kutoa maoni yake pale ambapo amesema kwamba wengi wameweza kumuingilia kwa sana. Sijui una maoni gani kuhusiana na alichosema Galma Dido. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama hujasubscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine, na kutakia jioni njema. Asante sana.